Na kukaribisha katika mfululizo wa riwaya hii itwayo Jitu, na hii ikiwa ni sehemu yake ya 9. Mwandishi katika riwaya hii ni George Ian Mosenya na hii ni sauti ya Simon Boniface Liapiapi. Hapakuwa na kulala baada ya ujio wa Masindeke nyumbani kwangu katika namna niliyokosa jina sahihi la kuielezea, namna iliyoniacha nikiwa shahidi namba moja kuwa yule bwana ni mmoja kati ya watu hatari ambao nimewahi kukutana nao. Sio mmoja kati yao, huyu ndo mtu hatari zaidi niliyewahi kukutana naye maishani. Baba alikuwa wa kwanza kusababisha akili yangu ikae sawa baada ya kuwa nimemweleza awe na amani, alale tu nyumbani. Mzee wangu akahitaji ufafanuzi, nami nikamwelezea kila kilichojiri hadi bwana yule kuibuka nyumbani kwangu katika namna ya kustajabisha. Na hapo nikamweleza kuwa zile siku 3 zilikuwa zimewadia na sikuwa natambua ni wapi shambulizi litaanzia. Mzee Elkaeli Sumo akanieleza jambo ambalo sikulitarajia. Ondoka hapo nyumbani, chukua vifaa vyako muhimu, ikiwemo hiyo kompyuta unayoitumia kuwasiliana na Iroli mtu. Usije ukafanya kosa ukaenda polisi mwanangu. Usije ukapiga hatua yako ukaenda polisi. Tena muda huu ninavyozungumza na wewe, anza kujiandaa uondoke. Maana polisi wanakaribia kufika hapo, wanataka uwasaidie upelelezi wa huyo binti aliyeuawa sijui akang'olewa ulimi. Akaweka pumziko, nikalitumia pumziko hilo kuzungumza. Sasa baba, hapo si ndio nitaonekana kabisa kuwa mimi namjua muuaji na tunashirikiana, ndio maana nimekimbia. Naomba nikuulize swali. Je, ni kweli unashirikiana na muuaji ndio maana unakimbia? Hapana baba, nikamjibu kinyonge. Mimi ni baba yako. Jibu lako limenitosheleza kabisa na ninakuacha huru uendelee na maisha yako. Lakini huko uendapo hapata kuwa na baba yako wala mjomba wako. Hakuna mchumba wala hawara yako atakayekuwa anakuuliza kwa mapenzi. Majibu yako hayo yatasababisha upigwe mpaka ulegee, na kisha watakuhifadhi katika chumba kichafu ukatafunwe na kunguni baada ya mbu kutosheka. Baba akatoa maelezo ambayo yalinifanya kiuhalisia nianze kujiandaa kuondoka. Na hadi tunamaliza mazungumzo yale, tayari ndiko anaufunga mlango wa nyumba na kuondoka. Sehemu pekee ambayo ilikuwa salama kwa ajili yangu ilikuwa ni nyumba ya kulala wageni isokuwa jirani na mtaa naoishi. Nilichagua eneo hilo kwa sababu ndo pahali ambapo pangeweza kunipa walau wasaa wa kufikiria kwa kina ikiwa kama kuna ishara yoyote mbaya juu usalama wangu itajitokeza. Na pia ningeweza kufanya mawasiliano na Masindeke kwa utulivu. Na hapo bado nikiwa ninawaza kuomba msamaha kwa ajili ya ukoo wangu. Nilifanikiwa kupata chumba, nikajihifadhi huko. Simu yangu nilikuwa nimeizuia isitoe mlio wowote ule kwa sauti ya juu, na badala yake iwe inatoa mwanga tu. Basi nilikuta meseji za kutosha katika simu yangu na namba nyingi tu zilipiga. Nikazipekua upesi upesi, nyingi zikiwa za ndugu na jamaa na nyingine zikiwa namba mpya. Nikahamia katika jumbe zilizokuwa zimetumwa, nikatazama ni upi wenye maana kuu niweze kujishughulisha nao. Mwalimu, samahani, nimekutumia kijipande kidogo cha riwaya yangu. Naomba ukipata wasaa upitie na unipe maoni yako. Ndugu msikilizaji, kwa nukuu ya sauti hiyo, sina tena haja ya kufanya unabii na unajimu ili uweze kujua aliyetuma ule ujumbe ni nani. Upesi nikaifungua kompyuta yangu, nikaingia katika barua pepe, nikakutana na ujumbe kutoka kwa Masindeke, na kichwa cha barua yake kiliendelea kuwa kile kile, ninajifunza kuandika riwaya. Na baada ya pale aliandika chini yake, Kile alichohitaji mimi ni mshauri. Masindeke aliandika hivi: Mwalimu, hivi katika uandishi wa riwaya ni jambo la busara kuandika namba ya simu ya mhusika ikiwa kamili? Yaani kama mhusika wako mkuu namba yake kwa mfano inaishia 361, hiyo namba niandike yote ama natumia utaalamu gani ili kuonyesha kuwa hiyo ni namba kamili, lakini kuna baadhi ya namba zimefichwa kwa kukusudia? Angalia mfano hapo chini kisha uniambie kama nipo sawa. Maandishi yale yakaendelea. Alinitupia simu yake huku akiwa ameandaa pahali niweze kuandika namba yangu ya simu. Ni jambo ambalo nilikuwa nimelisubiri kwa zaidi ya masaa 6 ili niweze tu kuipata namba yake ya simu, halafu baada ya hapo sasa niweze kutimiza mkakati wangu. Niliandika namba zangu kwa umakini sana nisiweze kukosea hata kidogo. Jina ni Sevu nani? Akaniuliza. Sevu Nasoro ama Nasi. Poa Nasi, nitakucheki uipate namba yangu na wewe. Akanijibu huku akifunga vioo vya gari yake akatoweka. Nikalitazama gari jeusi aina ya Jeep likiwa linatoweka. Nikalitazama hadi likapotea katika barabara ya lami. Sikutarajia kuwa atawasiliana nami kwa haraka kiasi kile. Ujumbe mfupi ukaingia katika simu yangu. Hey Nasi, ni mimi hapa, Sevu unavyopenda. Ujumbe ule ulitoka katika namba inayoishia 361, 361. Moyo wangu ukapiga kwa nguvu sana. Nikarukaruka kwa ushindi kwa sababu alikuwa amejiweka katika uso wangu mapema sana. Majira ya saa 12 jioni nikapanga kumpigia simu na ikiwezekana nifike nyumbani kwake. Nilihitaji anione nikiwa na tabasamu mbele ya macho yake, ajionee madhambi yake ya mwisho, aniombe msamaha. Wakati huo nimeshaondoa vidole 4 vya mkono wake. Nimwache aogelee katika dimbwi la damu yake mwenyewe. Nikishahakikisha amelia hadi machozi ya damu, ndipo nitamalizia kile kilichonipeleka kwake. Maandishi ya Masindeke katika nia ya kupewa ushauri yakaishia hapo, kisha akaendelea kuniandikia. Kwa hiyo hapo kwenye hilo swala la namba ya simu ndo panaponichanganya mwalimu. Je, niandike yote ama hairuhusiwi katika masuala haya ya riwaya? Natarajia majibu yako kabla ya saa 12 jioni ya leo mwalimu. Kama ukiwa umebanwa na shughuli zako, basi nitalazimika kuendelea kuandika hivyo hivyo namba ya simu. Nitasema namba inayoishia 361. Kama kitabu kitauza sawa, kisipouza pia sitakuwa na kumlaumu zaidi ya haraka zangu mwenyewe za kudhani watu wengine hawana kazi za kufanya, ila kazi yao ni kusoma maandishi yangu na kunirekebisha. Na kutakia kazi njema. Palikuwa pamekucha. Nilielewa nia ya Masindeke katika maandishi yale. Tayari alikuwa amenipa mtihani wa kutegua mitego yake katika riwaya anayoiandika. Amenitumia kipande cha kwanza, ni kifupi sana, lakini tayari kimetangaza ushetani wake, kumkata mtu vidole na kisha kutimiza kile kilichompeleka. Nani anayekatwa vidole? Kutimiza jambo gani? Wapi? Kitu pekee nilichoking'amua katika maandishi yale kiuhakika kabisa ni kwamba mhusika ni mwanamke na anaendesha gari aina ya Jeep. Nikachukua simu yangu pesi na hapo nikampigia kaka yangu ambaye kati ya jumbe nyingi zilizozikuta naye alikuwa amenisihi sana nimpigie. Bro, we pigia ndugu yeyote, pigia ndugu yeyote, ulizia mwenye namba ya simu inayoishia 361 na anaendesha gari aina ya Jeep. Hata kama ni gari la mume wake, ili mradi anaendesha. Nilimsisitiza kaka yangu baada ya kuwa nimemuelekeza kuwa Masindeke alikuwa amenitumia barua pepe, mfano wa barua pepe ile ile aliyoituma, kisha Joan akauawa na kung'olewa ulimi. Hapakuwa na kucheka wala dhihaka. Gari lilikuwa limewaka na kila mmoja alitamani kuwahi ndani ya gari ile aweze kufika salama katika nchi ya ahadi pasi na kukutana na makucha ya Masindeke. Kwa Kwa jinsi nilivyochachawa, sikusubiri kiuhakika kaka yangu awapigie ndugu zangu wote. Nami niliwapigia, na swali la msingi lilikuwa, una namba yoyote inayoishia 361? Una gari ama umewahi kuendesha gari aina ya Jeep? Majibu yake yakiwa hapana, basi yeye nilimsisitiza ampigie ndugu yeyote na kumuuliza maswali hayo hayo, na ikitokea amepatikana, basi haraka iwezekanavyo akajisalimishe kituo cha polisi na asikubali kuonana na mtu yeyote yule zaidi ya wanausalama. Nilionekana kama ninayesumbuliwa na mzimu wa Joan. Ni vile nilikuwa siwaoni walikuwa wakipokea simu na kunisikiliza, lakini namna yao ya kuniaga kwa sauti zilizopooza ilimaanisha kuwa wanatamani sana walau kunipa nasaha zao, lakini wanahisi kuwa nimeshatuka akili na hakuna nitakaolambulia. Fikra zao hazikuwa mbali sana na fikra zangu. Kuna nyakati nilihisi kuwa yote ninayoyafanya ni dalili ya kuwa kichaa, na chanzo cha kuwa kichaa ni kuliendekeza jitu la maajabu. Masaa yakasonga mbele hadi kufika majira ya saa 6 mchana. Wale ndugu ndio waagiza wapige simu kwa ndugu wengine, walinipigia simu, nikapokea upesi kuweza kuwasikiliza. Jimmy, polisi hawana tatizo na wewe. Wao wanataka uandike tu namna ilivyokuwa hadi Joan akauawa. Ni hilo tu Jimmy. Nisikilize, nisikilize. Mimi ni baba yako mdogo. Ninaye mwanasheria atakusimamia katika hili. Hakuna ambaye atakuweka ndani walau kwa dakika moja. Njoo kituoni Jimmy, acha kujificha. Ilikuwa ni sauti ya baba yangu mdogo ambaye ana wadhifa mkubwa tu katika kiwanda cha sigara nchini Tanzania, yani TCC. Anazungumza kwa mamlaka, ikiwa ni namna ya kunitia tumaini niweze kujiamini na kujitokeza kisha kujisalimisha kituo chochote cha polisi. Najua baba yako amekusisitiza usifike kituoni, lakini yule ni kaka yangu, namjua. Kuna masuala polisi walimtendea, lakini hapo ni zamani, zamani kabisa hizo, hata hatujawa hivi tulivyo bwana. Kile kidonda cha miaka hiyo kinamtisha bado. Jimmy, unanijua vyema, sijawahi kushindwa jambo lolote. Njoo kituoni, njoo polisi, akanisisitiza. Ba mdogo, yes, yes masan. Masindeke hana masiara na yamebaki masaa chini ya 6 kwa mujibu alichoahidi. Nikamweleza, nikamsikia jinsi anavyoishusha pumzi yake yu katika kukata tamaa. Haya, we upo wapi? Mimi nije tuzungumze Jimmy. Upo wapi? Akanitupa katika mtego huu. Walau ulikuwa mwepesi kuliko ile mitego ya Masindeke, na niliukwepa mtego huu kwa kuamua kukata simu. Alivyopiga tena sikupokea. Zilikuwepo nambari 2 za ndugu ambazo zinaishia 361, lakini wamiliki wake walikuwa ni wale ambao wanagoma kabisa kuingia katika riwaya ya Ulaaniwe iliyoandikwa na Jitu. Mmoja alikuwa mwanafunzi eti kidato cha 4, na namba ile haitumi mara kwa mara kwa sababu hamiliki simu ya mkononi. Ni mpaka pale anapoweka kadi yake katika simu ya mtu mwingine, na hususan mama yake mzazi. Unamjua Masindeke? Simjui jamani. Unamjua Maria? Wapo Maria wengi shuleni kwetu. Umewahi kumpa mwanaume yote hii namba? Ndiyo, wavulana wawili wa shuleni kwetu. Umewahi kuendesha gari aina ya jipu? Jipu? Jipu ni nini? Kwanza sijui kuendesha gari. Alizungumza binti yule baada ya kumtupia maswali ya kutosha. Maswali ambayo niliyauliza, lakini mengine nilijiona ni kiasi gani napoteza muda kuyauliza. Tukaachana naye, lakini tukikubaliana kumpa ulinzi wa karibu sana hadi hiyo saa 12 ipite kwanza. Mmiliki mwingine wa nambari ile alikuwa ni mwanaume, mjomba wangu, na yupo kijijini. Zaidi ya baskeli yake hakuna lolote ambalo alikuwa anajua kuhusu Masindeke, gari aina ya Jeep wala jina la Maria. Hakuna mafanikio kwa upande wetu, lakini mshale wa saa wenyewe haukujali hayo. Hata wenyewe ulikuwa na safari zake vile vile. Ukatutazama kisha ukasogea hadi nambari 4. Mshale mfupi na ule mrefu ukatua katika nambari 12. Vipi? Mbona mnaniangalia sana ndugu zangu? Au sitembei vizuri leo? Ule mshale mrefu ukatuuliza, na wakati huo ukiendelea kutembea ukimaanisha kuwa saa 10 nayo imefika na inaondoka zake. Ama nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
Ndani ya chumba changu nipo pamoja na kaka yangu ambaye alikuwa amefika tayari jijini Dar es Salaam, na kwa pamoja alikuwa tunafanya mawasiliano ya huku na kule ili kuweza kuliepuka lilokuwa mbele yetu. Haiwi haiwi, hatimaye katimu saa 12 juu ya alama. Simu zikakoma. Basi na shaka kila mmoja aliamua kuniacha mimi nisubiri simu ya Jitu ikinieleza kuwa nimeshindwa kutegua tego lake la kwanza kabisa. Huyu mwamba anashirikiana na watu wangapi huyu hadi anajiamini kiasi hicho? Kaka kaniuliza huku tukiwa tumeketi kitandani. Ah, anashirikiana na panga lake tu bro. Yupo nalo tangu namuona siku ya kwanza. Huyo ndo mshirika wake niliwahi kumuona. Nikamjibu. Ah, au anatutisha tu mbwa huyu. Kaka anasema kwa jazba. We, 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 we. Lisije likakusikia. Komea hapo hapo bro. Bro, komea hapo hapo. Likikusikia linaweza likakukata ulimi. Nikamwonya. Ah, unavolisifia basi ndo ninazidi kujionea masifa. Jitu kama hilo ni kwenda nalo ng'adu kwa ng'adu, kitemi. Likiweka mguu unaweka mguu, yani hamna kutangaza unyonge. Anazidi kuvimba. Bro, namba inayoishia 361 ingekuwa ya mkeo, ungeenda nalo kitemi? Nikamtupia swali. Nikamwona kaka alivyochanganyikiwa. Upesi akachukua simu yake, akalitafuta jina la mkewe, na baada ya kuisoma ile nambari, akashusha pumzi kwa nguvu. Bwana linatisha kishenzi hilo jitu. Nimepagawa, nimepagawa mdogo wangu. Kaka akakiri pasi na kuliona jitu kuwa kile sio kiumbe cha kawaida. Nusu saa ikatoweka pakiwa bado pametanda ukimya. Ah, mimi sidhani kama litapiga simu hilo. Limefanya makusudi tu watu tuache kazi zetu, tutumie manauli yetu, afu lenyewe libaki linatucheka. Kwa hapo simu yangu ikaunguruma na maongezi ya kaka yakaishia pale. Namba iliyokuwa inawaka katika kioo cha simu yangu ilikuwa mpya. Ni kama tuliambizana kwa pamoja tuitazame. Pokea, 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 usiweke unyonge. Kaka kanisihi. Nami nikapokea huku nikiwa nimetawaliwa na hofu kubwa. Nikaweka katika upande wa spika za nje ili kaka aweze kusikia. Mwalimu Zamida, ilikuwa sauti ya Jitu. Njema Masindeke, niambie. Nikajitahidi kukakamaa. Una kanafasi kidogo mwalimu, tuongee? Ni kama aliyenisihi. Ndio, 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 niambie. Nina haha hadi natambua kuwa sina utulivu. Kaka anaonyesha ishara za kunituliza nisibabaike. Nikimtazama yeye namuona hana mashaka, nami natulia. Mwalimu, pale mchana nilikueleza kuwa kwa mfano namba ikiwa inaishia 361, lakini sikusema kuwa hiyo namba ninayotaka kutumia inaishia 361. Hata ile haya niliyokutumia nilisema ni mfano tu, ingewezekana kuwa inaanzia 361 kama inayokupigia. Mapigo yangu ya moyo yakaongezeka kasi, jasho la makwapa linatiririka kwa fujo kana kwamba vitundu vya jasho vimeongezeka ukubwa. Wakati naendelea kumsikiliza Masindeke, kaka alikuwa amezinukuu zile namba pembeni. Akanionyesha ishara niendelee kuongea naye wakati akiziangalia zile nambari katika huduma ya kutuma fedha. Bado hana mashaka na anatabasamu. Katika usomaji wangu wa riwaya kwa miaka hii michache, nimejifunza kwamba usikimbilie kujua mwisho wa riwaya pasi na kujua mwanzo wake. Yaani mwalimu, kwa masaa 12 niliyokupa umeshindwa hata kuuliza maswali mepesi tu. Mfano, hiyo namba kamili ya simu ni ipi? Hiyo gari aina ya Jeep nambari zake ni zipi? Na huyo mwendeshaji alikuwa anatoka wapi kwenda wapi? Kama mwalimu unafanya makosa kama haya, mimi kama mwanafunzi itakuwaje? Kweli natakiwa kuwa mwandishi wa kuandika tu vitu vikiwa vimenyooka tu bila hata mafumbo? Si ni bora basi nisiwe mwandishi? Sasa bila mafumbo msomaji wangu atapata vipi taharuki? Akauliza swali, na wakati huo kaka alikuwa ananionyesha jina lililojitokeza kuitambua nambari ile. Lilikuwa jina geni sana. Nikanyanyua mabega juu kuonyesha kuwa hata mimi silitambui. Na hapo nikaongea kwa kutumia ishara ya mdomo pasi na kutoa sauti. Nikamwambia mpigie baba amwambie kuhusu hiyo namba. Akafanya ishara ya dole gumba, bado anatabasamu.
Kisha akaufungua mlango na kutoka nje hatua kadhaa, akapiga simu nikiwa namuona.
Nilitamani sana nikutane naye nyumbani kwake, lakini amechagua kunileta katika hoteli. Tumekula tayari na muda si mrefu tutaingia chumbani ambapo nitakamilisha zoezi langu. Hii ni simu yake. Yaani ndani ya muda mfupi sana simu yake nimekuwa nayo huru kweli kweli. Na kwa jinsi ambavyo nimeipenda hii simu, ninaomba sana uniruhusu niweze kuondoka nayo. Maana mimi simu yangu haitunzi sana moto. Ile ya kwake inatunza moto kwa masaa 14
ameniambia. Alafu ni ya kisasa kuliko ile yangu. Ni Jitu anaendelea kuzungumza. Kwa nini unanifanyia haya Masindeke? Nikamuuliza kwa upole baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu.
Jimmy, Jimmy, ni kosa mimi kuletwa hotelini kwa ajili ya kupata chakula? Ni kosa hilo?
Na sijamlazimisha. Maneno yale yakawa ya mwisho kusikia kabla hakijafuata kishindo kikubwa, na mwili wa kaka ndio ulioleta kile kishindo. Akatua mbele ya mlango. Nikaiachia ile simu na kutimua mbio mpaka pale mlangoni. Kaka alikuwa na simu mkononi. Kule katika simu iliyo ndani namsikia Masindeke akiendelea kuzungumza huku anacheka. Mkononi mwa kaka penyewe simu alionayo naisikia sauti ya baba ikiuliza maswali kwa kurudia rudia, huku ikilitaja jina ninalolifahamu. Hiyo ni namba yake na ninapiga naambiwa inatumika. Kwani amefanya nini? Amefanya nini? Nieleze nini kimetokea? Iliendelea kuzungumza sauti ya baba, na wakati huo tayari watu walikuwa wamefika katika mlango wa chumba kile. Nami nguvu zikanishia, nimeketi kitako jirani na mwili wa kaka ambao sina uhakika ikiwa ni fahamu zimeenda kupunga upepo angani kisha zitarejea, ama ni uhai umechoka kukaa katika mwili wake na umefanikiwa kutoroka na kamwe usirejee. Nilianza kulia kama mtoto, huku mbele yangu nikiona nyota ndogo ndogo zikimweka. Naam, ni mwisho wa sehemu ya 10 ya riwaya hii itwayo Jitu. Kwa mara ya kwanza kaka yake Jimmy ameanza kuonja joto la jiwe la Masindeke aitwaye Jitu. Je, ni kipi ambacho kimetokea hadi amepoteza fahamu? Na namba ya 361 inamilikiwa na nani? Tafadhali endelea nasi katika sehemu ijayo ili uweze kufahamu nini hatima ya riwaya hii. Kwa vitabu pamoja na simulizi za sauti katika memory card, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0655727325. Asante.